Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa dhakkirna ma nusina wakhtim lana bi salihil a'mal. Thumma amma ba'd. Ndugu zangu mashaikh na wale talabatul ilmi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa uhuru wa kuchagua chochote katika vitabu kadhaa ambavyo Sheikh ameshahitimisha, na mimi nipitie kidogo, iwe ni ramzi au ishara ya kuhitimisha. Mimi nimechagua Jazilul Mawahib fi ikhtilafi almadhahib. Kwa nini wakati ikhtilafu inaonekana kama ni shari na janga na balaa, mimi nimeamua kuchagua eti hicho ndio nikitumie? Sababu nazo za kutosha. Kwanza ni hii ikhtilafu ambayo hapa imetajwa kwamba ni katika mawahib, lakini sehemu kubwa ya sisi inaonekana si katika mawahib, inaonekana kama ni balaa, inaonekana majanga fulani fulani hivi. Sasa tukisoma yaliyoandikwa na wanavyuoni wetu wakongwe, kwa kweli inakuwa ni faraja kwetu, kwa sababu kuona kwamba ala, kumbe na wao pia walikuwa na hizi ikhtilaf, lakini mbona waliishi salama, mbona waliishi kwa adabu na kuheshimiana. Ina maana wao kwao khilafu haikuwa shida, kwetu sisi imekuwa ni tatizo. Ina maana wao hawakujua vizuri madhara ya ikhtilafu. Kwa hiyo sisi tunajua vizuri, tumeyaona madhara yake, ndio maana tuko hivi tulivyo. Au bilaks, kwamba pengine sisi ndio hatukujua maana ya ikhtilafu almadhahib, na kwa maana hiyo tumezibeba ikhtilafu kwa sura nyingine, sura ya uadui, sura ya chuki, sura ya uhasama, tukiona kwamba tulikosea sisi. Madam tunapumua muda tunao wa kuweza kujirekebisha, ili tukazichukulia hizi ikhtilafu kama walivyozichukua wao na tukaishi salama. Mimi binafsi katika kuhitimisha hichi kitabu kina peji chache. Niliwahi kuashiria peji chache, tupite tena mistari michache ili tuone kinaga ubaga namna huyu mwanachuoni mkongwe alivyoelewa yeye ikhtilafu na namna ambavyo sisi hatukuelewa. Nashukuru kuona baadhi ya peji huyu dogo wangu alizisema, sifikiri kama nirudie ile ya kwanza kabisa. Lakini pia tukumbuke haya tukayasoma. Huyu kijana alikuwa ana sita, jamani, ninanukuu sio mie, ninanukuu manake maneno mengine mimi najua kwa nini unasema hivyo ndugu yangu. Hilo ni moja ya tatizo la hapa kwetu. Kwa wale ambao si talabatul ilmi wazuri kama akina mie, unaweza ukakuta mizozo humu katika dini, utadhani ni kitu kingine, kumbe imo katika vitabu vyetu. Imma hatukuelewa vizuri, na hiyo inawezekana, au hatukusoma kabisa hivyo vitabu, au tuna sababu nyingine binafsi, lakini tunazihamishia kwenye dini. Nitoe mifano michache. Juzi kati, kwa maana siku za karibuni, tulikuwa Makka al-Mukarrama katika mazingira ya hija.
Mmoja wa mahujaji akawa ananiuliza, kwa sababu unajua si talabatul ilmi maongezi yetu yote mnaongea ongea mambo ya dini haya. Akaambia, shekhe, hapa mimi toka nimekuja kuna mambo matatu ananipa shida sana. Mambo gani hayo? Tatu kwa nne. Nne, kwamba kila swala hapa lazima mnaswalia maiti kadhaa, ima msikiti wa Maka au wa pale Madina. Ina maana sisi tunakuja hapa ndio tunakufa kufa sana. Na kweli hata mama mmoja aliniuliza, shekhe, tutaondoka lini hapa? Aliogopa kidogo, nikamwambia hapana, watu wa Makka al-Mukarrama kupitia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema swala katika msikiti huu wa Makka inalingana fadhila zake na swala 100,000 zikiswaliwa kwingine, ukiacha msikiti wa Baitul Maqdis na ukiacha msikiti wa Madina. Kwa maana hiyo, anayefiwa na ndugu yake mji huu wa Makka majira ya saa 4 au 5 anaharakisha ajeleta mwili wa marehemu wake hapa ili aswaliwe na umma mkubwa wa watu hapa msikitini. Kwa hiyo hizi swala tunazoswalia si lazima awe haji, inawezekana wenyeji wa hapa hapa jiji la Maka. Hivi jalia Dar es Salaam ingekuwa kila mtu aliyekufa anaswaliwa Kitumbini, unadhani tungeswalia maiti wangapi kwa siku? Ndio kidogo akanielewa. Lakini la pili akanambia sijasikia kunuti hapa, na ni mtu wa visiwani, sijasikia kunuti yankunutiwa hapa. Alitumia lahaja yake hiyo. Sasa inakuwaje swala zetu? Na katika utambulisho huwa tuna muda wa kutambuana. Alisema yeye ni mwalimu ustadhi, anasomesha darasa kule za watu wazima, watoto wadogo na haki na mama watu wazima. Kwa hiyo ni talibu ilmu mzuri. Nilipata shida kuona anapata ishkali kwa jambo kama hili. Lakini jambo la tatu aliniambia hapa, mimi sijasikia hapa naombwa dua hapa baada ya swala. Inakuwaje tunaondoka kama tunaondoka kwenye mchezo wa karata, hakuna hata dua hapa, tunafanyaje hivi? Hilo nalo lilikuwa zenge kwake kuona tunaondoka bila ya dua, bila ya nini, kunuti. Na pia alihofia kwa nini tunakufa sana hapa. Lakini la nne alisema sijasikia hapa bismillah kusomwa kwenye surati al-Fatiha, yankuwaje hivi? Au ndiyo madhehebu nyingine? Alifika mbali kidogo maskini. Sasa nasema haya ili nyinyi talabatul ilmi wenzangu muone tunapokosea wapi, maana kuna baadhi ya majanga humu kila siku watu wanasumbuana, na hasa sana mashekhi ndio wenye bifu baina yao. Nikamwambia kwa wewe ulivyosomesha, kwanza nilimjibu ile la kufa kufa watu pale kuswaliwa, msingi wake ni huu, wanakufa watu kikawaida, na inawezekana wewe na mia ahadi yako ikiwa tayari utakufia hapa hapa na utajumuishwa na wenye kuswaliwa. Hili la kutusikia bismillahi, kwani tatizo nini? Ah, kule imeandikwa walbasmalatu ayatun minha, na bismillah hiyo yankuwa aya katika Fatiha. Sasa leo ikikosekana, maana yake hapa kusoma Fatiha, na kama hakusoma Fatiha swala batili, twafanyaje? Alipata shida hivyo. Kama sasa unamhurumia imamu au we mwenyewe? Ah, kwa ujumla nikamwambia, wewe uliniambia umesoma au unasomesha tafsiri Jalalaini umesoma hujasoma? Haile twasomeshwa eti twarudia si kwa shaka mashekhe wengi aliosoma. Ndugu zangu, sitaki kutumia muda wenu vibaya, lakini kusema shida iko mahala gani na kwa nini tumeamua mimi bora niseme yaliyo muhimu kidogo. Nikamwambia huna tafsiri hapo, lakini kwenye simu tunaweza kuipata tafsiri Jalalaini, tukaitoa. Nikaambia soma hapa, unaonaje wewe? Manake alihusisha mambo yale ni ya kiwahabi wahabi pale Saudia, sababu ndio wanavyoaminishwa watu, ndivyo wanavyoaminishwa, ndio wenye mtindo wa kuacha surati al-Fatiha. Nikamwambia hii umeiona? Eh, hii tulisoma. Haya, hapo ulisomaje kwa surati al-Fatiha? Akakuta surati al-Fatiha ina aya 7, na ya 7 itakuwa siratal ladhina an'amta alaihim mpaka mwisho, ikiwa tutahesabu bismillah ni sehemu ya Fatiha, ikiwa Tutaihisabu bismillah ni sehemu ya Surat al-Fatiha, lakini kama hatutoihisabu kuwa ni sehemu ya Surat al-Fatiha itakuwa aya 7 hii ghairi al-maghdubi mpaka mwisho. Nikamwambia hapa shekhe alipitaje mpaka ikawa hilo kwako gogoro? Huyu ni mwanachuoni wa Kishafi wa karne ya 10, manake amefariki 911. Ni mwanachuoni wa Kishafi, tafsiri yake ni muhimu kwetu. Mahalu shahidi kwamba yeye huyu anataja uwepo wa hayo mapito hayo, kwamba wapo wanaopita kwamba ile bismillahi si malizeni. Miaka hiyo huyo Muhammad al-Wahhabi mnaomsema nyie sio yeye, baba yake mzazi hajazaliwa, babu yake mzaa baba hajazaliwa, baba aliyezaa babu yake hajazaliwa, baba aliyezaa baba wa babu yake hajazaliwa. Wapo tayari maulama wa Kishafi wanalizungumza hilo. Sasa maana yetu nini? Sio muache bismillah, au sio lazima msema kwamba haya ni mambo ya kawaida katika uwanja wa ilmu. Akaelewa hilo nalo tukapata pumzi. Nikamwambia, uliniambia wewe katika darasa zako si unasomesha Al-Muqaddimatul Hadramia we? Ndio twansomesha na tushahitimisha eti. Alisema hivyo. Nikamwambia haya, we husikii wanataja adhkari hapa, wewe nisomee nini kinachokuwa baada ya swala? Kwa kweli sikuhifadhi, lakini kama nikisoma mimi utakumbuka. Nikasoma wayundabu dhikru wadua, mimi nukuu kwenye mukaddima, wayundabu dhikru wadua aqiba salati wayusirru bihi illa al-imam almurid ta'lim al-hadirin fayajharu ila an yata'allam. Ni mukaddima al-Hadramia ya mwanachuoni wetu Bafadhil al-Hadrami rahimahullahu ta'ala. Si anasema inasuniwa kuleta dhikri, ndio zile tasbihi na kadhalika na kadhalika, na kufanya dua baada ya kumaliza swala, koma. Akasema ataleta kwa siri, isipokuwa imam ambaye anataka kuwafundisha hadhirina wajue kwamba baada ya swala kunafanywa hiki na hiki na hiki na hiki, atawafundisha mpaka watapojua, zoezi litakamilika. Sasa masala ya kuwa sisi tumeamua iwe ni jambo la kudumu, hili sio maana yake ndio tuna ugomvi na watu. Sasa nikamwambia wao wameshika kitu kama hichi, tatizo liko wapi? Basi haishaelewa. Akawa na hilo nayo shaelewa. La nne ni nini vile Sheikh alikumbusha? Qunut. Nikamwambia swala la kunuti khilafu iko wazi. Mtume Mwenyezi Mungu alikunuti swala ya subhi kwenye kasheshi ya kuwalaani wale waovu waliokuja kumdanganya kwamba ya Rasulullah, sisi tumesilimu huko kwetu, tunataka timu ya wasomi wakatuelimishe kule. Mtume Mwenyezi Mungu akatoa krimu ya watu wasomi wazuri kabisa wanaoaminika, haya nendeni. Kumbe lengo ilikuwa ni kuwaua, wakawaua. Makabila yaliyoshiriki jambo lile, kabila moja linaitwa Ri'li na ingine Dhakwani au Dhukwani. Alipopata habari Mtume Mwenyezi Mungu alikasirishwa sana sana sana, ikawa analaani makabila haya kila baada ya kumaliza kurukui raka ya pili, akija atidali hapa hayaporomoki mpaka aombe dua ya kuongoka, lakini ikijumlisha kulaani makabila yale. Riwaya sahihi inasema thumma tarakahu, kisha Mtume aliacha. Ahlul ilm kama ilivyo kaida yao watofautiana kuelewa alichoacha ni kukunuti kwa ujumla wake, au aliacha hii swala la kuwapiza watu. Manake Allah alimkataza bwana, basi imekwisha, haiwezekani maisha yote iwe ni kuwapiza watu, basi basi basi. Sasa thumma tarakahu, ukiweka mstari hapo, ahlul ilmi ndipo walipotofautiana. Wapo walioelewa kaacha kunuti kwa ujumla, ndio hawakunuti. Yule wanakunuti kwenye witri kuanzia mwezi 15 kuendelea ndani ya Ramadhani, au wanakunuti katika matukio mazito yanayotokea kama haya ya uhuni, watu wanafanya uhalifu, inabidi kukunuti kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwadhibiti. Na wapo walioelewa hapana, alichokiacha hii ni kuwapiza, lakini kunuti kama kunuti imebaki pale pale. Ndio hivi. Na tumeona hapa, tumesomewa kwamba khilafu hizi Zipo na ni neema, wala sio shari. Sasa kwa nini kwetu inakuwa shari? Lazima tuna jambo jingine tunalogombania. Watu hata kama walipeleka posa mahala akakubaliwa mwenzake, yeye akakataliwa, tayari ikhtilafu. Na ndio maana ikhtilafu nyingi, mimi binafsi nimepoteza muda mrefu kutafuta ziko wapi. Nimekuta watu hawana ikhtilafu za dini, wana ikhtilafu binafsi. Asilimia 99 wana mashakili yao wenyewe, lakini ukiwa yako mwenyewe hupati mtu wa kukukimbilia. Kama wanavyoona mtu mhalifu, ukisema nimemfumania kwa Dar es Salaam, akamwambia sio mpendana wenyewe bwana, sema mwizi ndio utakuta jivu. Lakini ukimkimbiza muovu umemkuta anafanya uasherati, jamaa jamaa, nimemfumania, hizo starehe zao bwana, kaa mshikaji. Lakini sema mwizi, hata kama kaiba fungu la bamia utakuta jivu la mtu amekufa. Kwa hivyo nataka niseme hizi khilafu hizi mashehe ndio nyinyi tarajali na ndio nyinyi mliofurika hapa. Hakikisheni kwamba Uislamu ni dini ya Allah, na ile aliyojaliwa kupewa maneno matatu mane kuyajua amebeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Usijaribu kuwa mega mega watu kwa maslahi yako binafsi. Siku ya malipo utakuwa na kazi ngumu kujibu maswali ilikuwaje. Si kila tofauti lazima watu watofautiane, na sisi hatutofautiani, tunahasimiana kabisa. Uweze kuta watu wamejenga msikiti kama huu, haujesha akatokea watu wakaochukizwa na jambo hapa, jambo lenye pengine si chochote, ukasikia si kuna misikiti na majina ya ajabu, msikiti maboksi tukimakusa, kwa sababu wamehama watu wanajenga, uwezo hawana, ni maboksi. Wewe kama si makuti hawana. Kilichowagawa ni nini? Wameona kwamba pale ima hawakunuti, kwa hivyo wanaondoka, au wanakunuti, kwa hiyo hawataki, wao wanaondoka. Haiko hivyo katika Uislamu. Ahlul ilmi hawakutofautiana kijingajinga namna hiyo. Ahlul ilmi walikuwa wanaangalia maslahi mbele, bali wapo hata ahlul ilmi waliofikia kusema kwamba wao wanaamini hata wakitofautiana wanavyoni wote wanapatia, ila watofautiana tu grade ya kupatia. Nakumbuka kuna mjadala hata huku umo mmeusoma, wanasema kama kweli wote wanasibu, mbona Mtume swalla salam kasema idha hakama alhakimu, au riwaya nyingine idha ijtahada almujtahid fa asaba falahu ajrani wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajru. Huoni Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha akhtaa? Sema ndiyo akhtaa, lakini sio kakosea kwa maana hakwenda sawa, kakosea kujua lililo bora zaidi kuliko lile. Kwa mfano walipoambiwa masahaba na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yusallianna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, wakaenda ilipoingia al-asri, wapo walioamua wasali na wapo walioamua kutusali mpaka wafike potelea mbali ipite muda wake. Sasa wote wale kwa muono huo wamepatia, ila tu watatofautiana. Huenda aliyosali baada ya kuingia wakati alipatia sana kuliko yule wa pili, lakini wote walipatia. Sasa akisema akhtaa, maana akhtaa fi ikhtiyari ma huwa al-afdal, yani amekosea kuona lililo bora zaidi ni lipi, sio kapotea kwa maana ana zero. Haiko hivyo. Tunaelewana mashekhe zangu? Sasa mimi baada ya kuwa hicho kipeji amekipitia kijana wangu, kilikuwa namba 21, mimi hitimisho langu itakuwa ni kuendea peji nyingine isiyokuwa hii, ili kuthibitisha kwamba wanavyuoni walikuwa wanahitilafiana. Bali mimi husema hata wale viumbe ambao ni watakatifu kama vile malaika. Malaika wana tabia kukosea kosea? Naam, malaika wana tabia kukosea kosea, wana tabia kuasi? Hapana. Basi na wao pia huhitilafiana. Mnajua kwamba Mwenyezi Mungu ana malaika kazi yao kupulizia roho katika rahim. Sinajua hilo lipo halipo? Kwa hiyo kazi yake anapulizia ili iweje, itoke mimba au ibaki atoke mtu hai. Na kuna wengine kazi yao kutoa uhai, au hatulijui hilo? Kuna malaika yeye dili yake kuhakikisha uhai unapatikana, huyu kazi yake kuhakikisha kwamba unaondoka. Sasa wana khilafu hawana? Tusioneane, tuambizane kama hawana semeni hawana. Sasa wana ugomvi, wanatukanana, wanadogeshana katika mujtamaa. Au kama ni hivyo basi mimi kuanzia leo sitaki kushirikiana na malaika, kumbe mnaua watu. Abadan, haiko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu lengo lao wote ni kumtii Mwenyezi Mungu, Na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi binafsi nimeona mahala pa pili anatoa tu mifano haya ambayo tunaweza tukaikumbuka sote, mifano ya kuonesha masahaba. Anasema waqad waqa'a al-ikhtilafu, hiyo ni peji nambari 22. Waqad waqa'a al-ikhtilafu fi al-furu'i baina as-sahabati radiyallahu anhum, imetokea, imepatikana, imetuka kukhtilafiana katika furu'i dini. Tukisema mambo ya matawi, maanake sio yale mambo ya itikadi ya kwa Allah mmoja, Allah hafanani na chochote, huko hakuna khilafu wala hakukubaliki jitihada za watu, kwa sababu kule mtu akikosea anabomoa ule msingi wenyewe wa dini. Lakini katika mambo ambaye tunasema furu'i dini, anathibitisha Jalaluddin, mwanachuoni mkongwe wa mkoa wa Asyuti nchini Misri, anasema waqad waqa'a al-ikhtilafu, imepatikana, imetuka, imetokea ikhtilafu fil furu'i, katika mambo ambayo ni matawi, sio yale usuli dini, baina sahabati radiyallahu anhum, kati ya masahaba, kati ya kina nani? Tumesema masahaba ni watu ambao hiyo elimu yenyewe wanachukua moja kwa moja kutoka kwa bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam, ambaye ana kinga ya kutokosea. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sasa ikiwa wale ilitokea, kwa nini iwe kioja ikitokea kwa akina sie tetangite mbali yenge? Kwa nini tunashangaa? Nini cha ajabu kiko wapi? Na mtu anakasirika kama vile amekukuta kitandani mwake. Ni hili tu limekufanya mkereketo wa dini mpaka hutaki kuongea na mie. Ndio bwana, vipi wale wakunuti bwana? Ala, wale wanakunuti bwana. Wewe nani alikwambia kunuti inabatilisha sala ikikunutiwa? Nani kakwambia hivyo? Au ikikosekana sala inabatilika? Fiqhi gani umesoma? Hiyo sio fiqhi, piki hiyo. Ni piki, sio fiqhi. Fiqhi gani sala itakayobatilika? Aidha pamekunutiwa ndio inabatilika, kwa hiyo unakwenda msikiti mwingine, au hapa kukunutiwa ndio imebatilika. Hakuna vitu kama hivyo. Halafu ndugu zangu, la tabni ala alhab qubba, la tabni ala alhaba qubba. Haba ni punje ya haragwe, ya njigere, ya mbaazi. Usifanye hii ndio kiwanja ukajenga kuba juu yake. Kiwanja kidogo hicho. Jengo unataka kujenga hilo, ramani yake ni kubwa, halitakaa, halitasimama. Maana yao nini? Jambo dogo lisizae matatizo kama hayo. Mnahama msikiti kisa hapakunutiwi au panakunutiwa? Abadan. Ahlul ilmi hawakuwa hivyo. Lazima tutaangalia, ukiona hivyo kuna maaribu ukhra. Ukiona imefikia kiwango hicho, ujue pana maarib ukhra, sio dini peke yake. Sasa anasema wahum khairul umma, ilhali ya kuwa hawa sahaba ni bora ya umma, si vinginevyo, si katika khairul quruni jamani. Fama khasama ahadun minhum ahada, hakuna yeyote. Na nyinyi mmesoma usuli, mnajua ahad ni nakira fi siyaqi nafi, inapengeza nini? Umum. Hakuna yeyote, sio yoyote, yoyote sio Kiswahili, Kihindi. Yeyote, yoyote ni Kihindi au Kibaniani. Kiswahili yeyote, mtu. Sema hivi, mimi naweza kuongea na mtu yeyote na naweza kuishi nyumba yoyote. Si tumeelewana? Kwa hivyo hakuna yeyote aliohasimiana na mtu mwingine, wala ada ahadun ahada, wala hakuna yeyote aliyemfanyia uadui mwingine. Leo tuna taarifa watu mpaka wanasingiziana, wanaona ukitaka kummaliza mtu useje, ukitaka upate mke sema yule ana ukimwi, ukitaka asionekane mtaani sema yule gaidi. Watu wamefikia kusingiziana maneno mabaya kama hayo ya hatari ya kumwangamiza mtu, pengine hata maiti yake isipatikane, ili mradi tu asionekane mtaani, mnachogombea hakijulikani. Mashekhe, shetani haijathibiti kwamba akaambiwa wale wanavyuoni huwezi kuwafikia. Inna ibadi, na idhafa hapa litashrifi, kwa maana wale waja wangu wanaoshikamana vizuri, laisa laka alaihim sultan.
Lakini kwa ushekhe tu anaweza akakuvaa kama utakuwa unajiendekeza katika mabaya. Sasa miongoni mwa mambo ambaye hayafai kwa kweli, tuangalie upya. Kweli tunatofautiana kwa uchungu wa dini na kwa sababu za dini, au tuna yetu mengine maslahi shakhsi tunaingiza katika Uislamu. Wanavyuoni wakubwa hawa na yao ndio haya wanatuthibitishia. Sasa labda tuseme tu, sio kuwa walifanya uadui au walikhasimiana, wala nasaba ahadun ahadan ila khata'in wala qusur, wala hakuna hata mmoja alimhusisha na kumnasibisha mwingine kwamba huyu kakosea kosa hilo au kazembea wajibu wake, hakufikia iliyokuwa ndivyo, bali watu wote hao walikuwa wanaendana. Na mkiwa watu mna tatizo la dini, hakuna shida. Tuchukue mifano ya shar'u man qablana, tuchukue mifano kwa sababu kuna mambo ya usuli ya kiimani tunafanana. Huyu aliyekuwa anamiliki naja, si ndio? Na huyu mwingine anamiliki 99 naja, si ndio? Lakini bado mwenye 99 anataka nini? Na huyu naye amchukue. Hawa watu walikuwa na tatizo hawana? Walikuwa nalo, lakini tatizo ni la kupigania mtu haki yake, sio ugomvi. Alisemaje alipofika mahala pa kutoa maelezo dhidi ya mwingine? Hakusema huyu mshenzi, huyu mwanaharamu, huyu kafiri murakabu, huyu khurafi kadha. Alisema inna hadha akhi, si ndio mukadima wanavyotaja wa aya? Ukhuwa bado upo, kwa nini mnaukosa? Si wenzetu wale? Kwa nini? Wale wanakunuti. Si wenzetu wale? Kwa nini? Wale wakisha kusali hawaombi, wanatimka. Ni kweli ukhuwa unabomoka kwa upumbavu kama huo. Inna hadha akhi, kwa taakid, huyu bwana ndugu yangu, udugu bado uko pale pale, au ndio ubaya ubwela? Tatizo nini? Anatoa taarifa zake, lahu 99 naja wal kadha. Yani maana yetu kwamba matatizo yenu haya hayavunji udugu wa dini, mpaka mnagawana makaburi, mnagawana misikiti. Huo wenyewe haujamalizika, msikiti una miaka zaidi ya 30 hauna ceiling board. Sasa mnataka kwanza wengine ndio hivyo, wa maboksi, wa makuti, wa vitambaa, mpaka mtakuwa na misikiti isiyokuwa ya nyuzi. Unatengeza uzi tu hapa na pale kuonesha hapa pana kiwanja mnaswali. Kwa kweli huo, mashekhe zangu wasomi, kuwa na ilmu nyinyi sio kwamba wajanja sana. Mwenyezi Mungu amewapa mtihani ili muufanyie kazi. Hiyo mimi nimetaka tuisome tuone kwamba masahaba nao walitofautiana katika furui, lakini pamoja na ikhtilafu zao zipo, wala yazaluna zipo, lakini ilikuwa bado hakuna ugomvi ulioshamiri kati yao, wala hapakuwa na uadui kati yao, wala hapakuwa na mmoja aliyemnasibisha mwingine kuwa huyu bwana kakosa, hamna kitu mo. Nimewahi kusikia kwa sikio langu clip moja, baadhi ya wanafunzi wa shekhe walimwendea shekhe mmoja. Huyo shekhe wanaamini labda, Allahu alam, alimkosoa shekhe wao, basi wakajifunga kundi pale, wakenda, wewe unasema unajifanya unajua kuliko shekhe. Kwa vipi? Si nasikia ulisema kitu fulani fulani. Wanasikia, sio kwamba walimsikia akisema dhidi ya shekhe, wanavyosikia kwamba alimkosoa shekhe. Sasa haya, kwanza ntilie irabu pale baihi, hebu ntilie irabu pale ala alghurabu ala shajara, hii ala harfu jari, mbona imekuja ala alghurabu? Hata kujua labda anajua kwamba ala hii sio harfu jari, bali hii ni feli. Yani mambo ya kipumbavu hayana nafasi hata kidogo kwa watu wa kawaida Waislamu, fadlan an ulama. Basi bwana umesumbuana, jamani, nimesema umesema, hebu nitie irabu hapa. Pamekaa dakika 10 nzima, watu wa mtandao wanapata hela za bure kwa mashehe wapumbavu. Hakuna kinachosema, ni maneno tu ya malumbano ambaye hayana kima katika Uislamu. Kwa ndugu zangu, hivyo vitu vinafaa kuepukwa. Nikitoka hapo, nimeona niende nambari 26. Kuna jambo ambalo tukumbushane nalo kwa pamoja, linahusiana na haya haya. Hapa Shekhe Jalaluddini anatoa mifano hai pamoja na ushahidi uliotumika.
26 anasema faslun wa min ad-dalili ala ma qulnahu, na miongoni mwa maana dalili ziko nyingi sana, lakini miongoni mwa dalili kwa hayo tuliyoyasema kwamba masahaba pia walitofautiana na hawakugombana wala hawakuhasimiana wala hawakugawana viwanja vya kuzikiana wala hawakususiana mashughuli na kadha na kadha. Qisatu ikhtilafi sahaba fi asra Badri, ni kisa kile cha kutofautiana masahaba katika kisa cha vita mateka wale wa Badri. Mtakumbuka kwamba tulijaliwa kupata mateka wengi, na mateka ni dili katika vita. Kwanza mnapata kujua siri za maadui zenu. Sasa kwenye wale ikabidi pawe na shura, haya tunafanyaje hawa, tuwaulie mbali, tupunguze idadi ya wabaya wetu. Wapo walioona hivyo, au tutake fidia ili tutunishe mfuko wetu wa Kiislamu kuhudumia mambo yetu. Wapo walioona hivyo. Hiyo ndio inaitwa ikhtilafu. Wamefanya shura na wote hawa ni masahaba. Hawa wameona ni busara kuwaulia mbali ili tupunguze shida hii ya wanaotusumbua kila siku, mara wote tarehe kadha tutaandamana, bora tuwamalize, wanatuhangaisha, bora tuwapunguze idadi yao nuqallilu adadahum. Sasa wengine wamesema hapana bwana, tuchukue fidia, wawagomboe mateka wao, tutapata pesa tutunishe baitul mali. Ndio anasema wa min ad-dalili ala ma qulnahu, na miongoni mwa dalili juu ya hayo tuliyoyasema kwamba masahaba walitofautiana lakini haikuwa nongwa. Qissatu ikhtilafi sahaba ni kile kisa cha kutofautiana masahaba, walitofautiana fi asra Badr, katika mateka ya Badri, vita Badri, mateka watu wafanyeje sasa? Vita imekwisha, tufikiri namna ya hatima ya hawa. Fa inna Aba Bakrin wa man tabi'ahu, hakika Aba Bakr radhiyallahu anhu na wale wengine waliomfuata yeye kwenye msimamo wa hilo, asharu bi akhdhi alfida, wao waliashiria kwamba hapana, tuchukue fidia, tukiwaua tunapata nini? Hatupati kitu, lakini tukichukua fidia tutapata pesa. Akhdhi alfidai minhu, tuchukue fidia, wajikomboe, tutaingiza hela. Hayo ilikuwa ndio madhhabi ya Abu Bakri na wale waliomuunga mkono. Wa Umar, ama Umar yeye wa man tabi'ahu asharu biqatlihim, si mnamjua mambo yake. Yeye asema hapana, tuwafyeke hawa, tuangalie wengine kama watajitokeza wasiotaka kuishi, kama alivyokuwa akisema marhumu Muammar al-Gaddafi, kimuingilia anga zake, asema kama mtu amechoka anaona kichwa kinamtia uzito, anione mimi nitakiondoa. Jamaa yake atakuambieni wewe hapo. Umar na wale waliomfuata asharu biqatlihim, waliashiria kwamba hapa anatuwaue. Fahakama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil awwali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumu, akapita yeye kuunga mkono ile ya kwanza ambayo ni nini? Kuchukua fidia. Lakini wanazala alquranu bitafdhili ar-ra'yi athani, Qur'ani lakini ilipokuja iliona ilitia kura yake kwenye kauli ya pili ya kufanya nini? Ilikuwa hivyo maa takriri alawwal, pamoja na kuthibitisha ya kwanza imeheshimu. Na ndio maana hata katika vikao vyetu hivi watu wameona jambo, wametoa maoni yako, akubaliwa, basi jamani, mimi sikubaliani na hilo, ila naheshimu maamuzi ya wengine. Basi sio iwe vita na wewe ukatengeza jambo lako ukaanzishe kiringe chako na wewe, sio hivyo. Kuna ikhtilafu zimekuwa zinaota kila siku kwa mambo ya kipuzipuzi haya. Tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala ili tuachane na hayo. Tendo la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika rai ya nani? Ya Abu Bakri, na Qur'ani ilisapoti rai ya nani? Ya Umar. Ina maana nani kakosa hapa? Aliyekosea ni nani hapa? Kakosea Abu Bakr au Umar? Abadan. Asa wa hadha dalilun ala taswibi ar-ra'yaini, na hii ni dalili kwamba rai zote mbili zimepasishwa kwamba ziko sawa. Vinginevyo tuseme Mtume kakosa kwa sababu kajiunga na masela fulani, sio umekosea? Lakini Qur'ani imeunga, imeona hili la pili lina uzuri zaidi na maslahi zaidi, imelisupport. Shida imeisha. Kuwa wewe na mie, aqamat ad-dunya wa aqada, Ingekuwa shida ya kudumu wala lisingeisha kirahisi namna hiyo. Wa anna kullam min almujtahidaini musib, na kwamba kila mmoja wa hawa mujtahidi wawili amepatia. Walau kana ar-ra'yu al-awwal khata'a, lau ingekuwa ile rai ya kwanza ndiyo imekosea kosa, lama hakama bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tu Mwenyezi Mungu asikie hukumu kwa matakwa ya ile ya kwanza. Wa kaifa, vipi itakuwa imekosewa? Waqad akhbara Allahu annahu ainu hukmihi biqawlihi laula kitabun min Allahi sabaqa, mpaka mwisho. Hapo tumetaka tuone tu anavyotuonesha ushahidi wa matukio, na matukio yako mengi sana. Mojawapo ni lile la ile Bani Quraidha tulisema msiswali la hapa mpaka tufike hapa. Wapo masahaba ridwanullahi taala alaihim walijua labda ni lugha tu ya kuhimiza mwendo, na ukifika muda tutasali, na kuna waliona hapana, dhati ya Bani Quraidha tufike, vinginevyo haitakuwa. Ikiwa hao wenzetu walitofautiana na wakaendelea kuwa wenye upendo na kuhurumiana, sisi ni bundi gani aliyotulilia? Sisi ni bundi gani aliolia kwetu mpaka ikawa hatuko vizuri? Tuachane na nukta hiyo ambayo tumeona iliyopo, twendeni nambari 30, pengine tutaenda kufanyia hitimisho. Namba 30 anasema fa in qulta, namba 30 hiyo, ikiwa utasema, pengine utabisha, hapana, mimi ninachoona wakitofautiana katika jitihada mbili, mmoja tu ndo anapatia na mwingine anakuwa amekosea. Kama utasema hivyo, ukisema kuna kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema idha ijtahada alhakimu fa asaba, atapojitahidi mtoa hukumu, hapa anakusudia ni alimun alifikia mablagha ijtihadi, sio hakimu kwa maana mahakama ya mwanzo au kadha au kadha. Hakimu anakusudiwa ni mwanachuoni bobezi mwenye ala na nyenzo za kujitahidi. Fa asaba, halafu matokeo ya jitihada yake akapatia, falahu ajrani, ana thawabu mbili, kwa maana mara mbili, namna alivyotunisha misuli yake ya akili na ufahamu kuitafuta haki, lakini pia anatuzwa kwa kupatia. Wa in ijtahada fa akhtaa, na akijitahidi akakosea kilicho bora zaidi, falahu ajrun wahid, ana ujira mmoja tu pale alipopiga mikiki yake, lakini ile la pili itakuwa amekosea. Kama utasema hadithi hii yadullu ala anna fil mujtahidi man yusibu wa man yukhti'u, kama utasema hivyo katika uelewa wako kwamba hadithi inajulisha kwamba hawa wenye kujitahidi wawili kuna anayepatia na kuna anayekosea, wa anna alhukma yakhtalifu, na kwamba hukumu inatofautiana, aliyepatia hukumu yake nyingine na aliyekosea hukumu yake nyingine. Walau kanu musibaini, na lau kama ingekuwa wote wawili wanapatia, lam yakun litaksimi maana, isingekuwa na maana kugawa, akipatia hivi akikosea hivi. Kama utasema hivyo, qult, jibu ndio hilo, ahmilu qawlahu, mimi ninaichukulia hiyo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhtaa, yani ala adami idrakihi lilafdali wal aula, kwamba amekosea kupatia kilicho bora zaidi kuliko kingine, lakini sio kwamba amekosea kwamba ana zero, sio maana yake. Kama utiba ala sahaba fi ikhtiyari alfida, kama ambavyo wale masahaba pia walilaumiwa kuamua kuchukua fidia, liannahu ghairu alafdal, kwamba haikuwa bora zaidi, ilikuwa bora kwa nyole ya mbali, maanahu hukmu sawab, hukumu iliyo sawa sawa. Baada ya hapo tunasema tutapoenda kumalizia ni mwisho kabisa, ni peji 47. Kwenye eneo hili huyu bwana alikuwa anataja mlolongo, sio tu tofauti ndani ya madhhabi, bali hata kuhama madhhabi. Jalaluddin Asyuti amefikia mbali kwamba anasema wawema waliotangulia sio tu kwamba wamekosana ndani ya madhhabi moja haina shida, bali watu walihama kabisa. Mtu pengine alikuwa Hanafi akagundua kwamba hapana, huko ndio bora zaidi, akaihama madhhabi yote na misingi yake, akaenda kwingine. Ingawaje Sijui uzuri wa bahati. Wachache sana walioingia kwenye ushafia wakaondoka, ukiacha huyu Abu Daud Dhahir na wenzake wachache, lakini wale wengi wakifika huku wananasa kwa huyu mzee, wananasa nasa. Lakini je, sisi huu ndio Shafia kweli? Hamna hiyo Shafia wa michongo. Mimi nilimuuliza mtu mmoja tena talibu ilmi mkongwe, ni kitabu gani cha Imam Shafi ushasoma hapa toka umezaliwa mpaka hivi ushakuwa mkongwe una mvi? Tumesoma Umdatu Salik. Ndio Salik ni Imam Shafi. Nitajie kitabu chake yeye mwenyewe Imam Shafi unachokijua wewe, kama Risala, kama Al-Buwaiti, kama Al-Ummi, kama nani ulichowahi kukisoma. Sisi asilimia kubwa tunasoma vitabu vya Shafiia, wale waliomfuata. Ndugu yangu alitumia neno wanaipenda watu wengi, washabiki. Neno kushabiki matusi, ile neno, unanielewa? Shabaka, kaangalieni katika kamusi la Kiarabu. Mimi siruhusu kwa kuwa kuna media hapa za live, siruhusu kusema tafsiri yake. Unaweza ukanitafuta kwa wakati wako. Lakini kwa lugha nyingine, hamu ya jimai, hamu ya kutenda tendo la ndoa ndio shabaka. Shabaka, ukisema mshabiki wa kadha, maanake ana kiini cha kitu hicho. Si neno zuri la kujivunia. Wala usanii kama yule mshabiki wangu ukaujivuna sana, hapana, halina maana nzuri. Labda kwa kuwa tumelisilimisha kwenye Kiswahili tunalitumia kivyetu vyetu, la mushahata fil istilahat. Sasa maana yetu ni kwamba wapo watu pia walihama madhhab, sio kutofautiana, sio shida, walihama, lakini baada ya kuhama ambia, si ulihama madhhabi yetu, ulitoka katika Hanbali umeingia Ushafi, nenda zako huko mwana haramu. Haikuwa hivyo, bado waliendelea kuwa marafiki, pamoja na kuwa mtu alihama madhhabi kamil, sio kwenye ile ile madhhabi kamil alihama. Ama ukienda kwenye madhhabi inaitwa madhhabi jina, lakini kumbe madhhabi hiyo sasa, barakallahu fikum, unaona neno hilo. Labda kama mtu kahama katika dhalala, kenda kwenye dhalala, hata hivyo tutamuhama kumkubali, lakini tutaendelea kuwa naye, huenda tutafanikiwa kumnyofoa kule alikodidimia kwenye uozo kule aliko. Mtu pengine kamingia katika ushia na nini na nini huko, ya Rabbi, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunajaribu kumnyofoa, labda atatoka salama, lakini hatusemi basi atajua mwenyewe kadha. Inawezekana kweli wakafanikiwa huko kumbakisha huko huko, wakamzika huko huko na kadha na kadha. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, nataka niseme tu khulasatul khulasa kwamba ikhtilafu za wanavyuoni si shida katika Uislamu, ni kitu cha kitabia. Akili za watu, kitabu na sunna ni kimoja, lakini akili za watu na uwezo wa kufahamu unatofautiana, na haukuanza leo kama ilivyo Qur'ani, wala yazaluna, ni kitu cha kudumu, si jambo la kujivunia, lakini likiwepo tukiona kama ni ugonjwa khilafu, basi namna yake ya kuugua sio hii ya kushambuliana, ya kutukanana, ya kukandiana, ya kuzuliana, mengine hata yasiokuwa ndio, bali mtu mpaka unatumia ile neno laisa minna, hapana, huyu bana si mwenzetu. Kwa lipi? Kwa kadha. Huyo mtu pia niliwahi kumwambia, wewe kwa kuwa ni mwana tariqa, tunakuhusia usome. Bahati mbaya, Sheikh Zailai, salamu alaikum, wanatarika wengi wanakuwa wavivu wa kusoma. Wanatarika wengi mnakuwa wavivu wa kusoma, nyie mnawaimbisha imbisha watu tuna adhkari, imeisha hiyo. Hapana, wasomesheni. Imam Abdul Qadir ana kitabu chake Al-Ghunya li talibi tariq al-haq, ila mkikisoma kile mtanyang'anywa muridi, wataona vingine kabisa watu. Na kutahadharisha ndugu yangu, kama bado ukhalifa unautaka, basi tafadhali chagua milango ya kuwasomesha. Baada ya hayo, neno la mwisho la kumalizia, kwa sababu ipatikane neno kuhitimisha, tunaambiwa na baadhi ya wanavyuoni kuna qadhi al-qudha, qadhi wa makadhi, ungeweza kusema ni qadhi mkuu Jamaluddin Yusuf bin Ibrahim bin Hamala. Yeye ni mtu wa Ad-Dimashqi, mwenyeji kindakindaki wa mji wa Damaska nchini Syria, kimadhhabi Ash-Shafi'i. Huyu kana hanbalia, mwanzoni alikuwa ni anafuata madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, thumma intakala ila madhhabi Shafi'i, Kisha akahamia kwenye madhhabi ya Shafi. Hiyo ni 47, peji 47, radiyallahu anhu. Hadha mpaka tumefika nukta hii, akhiru ma wujida. Sababu unajua vitabu vya Wakongwe hawa, ili kupata ule muswada aloandika mwenyewe ilimchukua huyu muhakiki kazi kubwa sana kutafuta. Na ubaya hatuna sisi katika nchi zetu miswada ya vitabu vya maulama wetu. Leo ukimwambia mtu nitafutie muswada pangine wa Madarij al-Ula sharhi Tabaraka Dhul Ula, pangine akwambia sina. Nitajie, nipatie muswada wa nini ile Masalik al-Muhtaj, Maslak al-Muhtaj, nitafutie, hakuna. Asilimia kubwa ya misaada utakuta iko Ujerumani, si Canada, wapi ndio unakuta unaweza kukupa kopi ya asili aloandika mwenyewe nao yuko mkono wake. Sisi hatuna vitu kama hivyo. Hivi sasa tuna mambo ya tehama haya, na baadhi ya watu wakikutana na vitabu, shekhe, shida yote ya nini kujaza makorokoro katika vyumba? Mambo yako hapa, unaona hii almaktabatu shamila, unaona hapa. Wale iko siku wanaweza wakahamisha vitu vyao vyote mle, ukabaki kimya, una shamila wala shumuli. Si busara, si busara. Lazima tuwe na vitu vya asili viko pale. Uko safarini, beba simu yako, usibebe kiroba kizima cha vitabu unaenda mahala kutoa mawaidha. Hapana, lakini isiwe hivyo. Sasa anasema hapa alipofikia ndio mwisho wa aliyoyakuta bikhati almuallifi, kwamba aliyokuta yaliyoandikwa kwa mkono na khati ya muallifu mwenyewe rahimahullah, mwisho yameishia hapa. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, Jazilul Mawahib kama ilivyotafsiriwa maana yake ya Kiswahili ni kitabu cha mwanachuoni Jalaluddin As-Suyuti. Kubwa analolisema hapo kwamba hizi ikhtilafu fanyeni mnavyofanya, tufanye tunavyoweza, ziwe neema kwetu na sio chanzo cha migogoro. Pili, tusome vizuri hivyo vitabu vya ahlul ilmi, tufahamu vyema. Kuna matatizo mengine yanatokana na kutokufahamu. Ndio ile fa alaikumul faru wasikin wa fa alaikumul waqaru wasikin, iwe hivyo. Lakini kubwa zaidi nawahusia hawa talabatul ilmi wenzangu kwamba mambo matatu ni muhimu sana. Kuwa na ikhlas. Hizi shida zote hizi ni mzao wa kutokuwa na ikhlas. Tuwe na ikhlasi katika kusoma kwetu, katika kufikisha kwetu, katika kutenda yetu. Ikhlas. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ikhlas ni muhimu sana. La pili, tuwe na kitu kinaitwa al-amanatul ilmiya, amana ya kielimu. Amana. Watu sasa hivi tunapenda sana bwana, bwana, mimi ninachokwambia bwana haijuzu. Wewe mwambie bwana, mimi nimesoma As-Suyuti anasema hivi. Mtu anapenda hata maneno ya mwanachuoni fulani kujifanya kama ndio yake yeye, yake yeye ndio anasema vile. Mimi ninasema hivi, la yumkinu bihali min al-ahwal. Kumbe kasema hivi ni khair. Lakini pia muktadha wa amana ya kiilmu, kufikisha ujumbe hata kama unaona kwa wewe unakugusa, usifiche kusema kweli. Bwana, mimi binafsi hapana, hilo bwana hamna, lakini kilicho chenye nguvu hiki hapa hichi. Mbona uko hapa? Ndio niko hapa, si unajua shetani kwani anatuacha sisi, lakini ukweli ni huu. Fikisha ule ukweli wa dini, kuwa na amana ya ilmu, kufikisha kitu kama kilivyo. Usiseme nikifikisha hivi itaonekana kama nimemuunga mkono Sheikh Mbwera. Kwani tatizo liko wapi? Muunge mkono na wewe utabaki na ushehe wako, na yeye atakuwa shehe kama kawaida. Lakini la nne na la mwisho ni lile ambalo tusijenge kwenye haba kuba. Angalia, kwa mujibu wa tatizo hili bado nina nafasi kuwa karibu na mtu wa aina hii au hapana. Ukiona kwamba hilo jambo halina shida yoyote, itakuwa ni tatizo. Nimalizie kwa kusema, nitoe mifano michache tu ya yale niliyoyaona yanayotokana na kutoelewa watu vizuri. Wakati mwingine tunasoma vibaya ibara za mashehe, tunafahamu vibaya, na hivyo tunavyofahamu ndivyo tunafikisha ujumbe katika sura kama hiyo.
Mfano wa kwanza niliukuta kwa msikiti wa Shekhe, lakini bahati nzuri nilikwambia na uliyafanyia kazi. Siku hiyo tulifiwa na ndugu yetu fulani pale, basi tukaenda kuosha Masjidi Al-Qadiria kwa Sheikh Zailai hafidhahullah. Sasa kabla ya yote akatoka mtu mmoja marhumu yule bwana yule bouncer yule, akatoka kiki kiki kwenda kule wanakuoshia, vipi hizi shuka mbona hamkuzikunjua vizuri hapa na kadha na kadha. Amekwenda haraka sana kuwakemea, wakazikunjua wakarudi ndani. Waliporudi ndani hapa inakimiwa sala, anachukua kiti anakaa. Alitoka mbio pale wima hivi ti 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 mpaka pale. Lakini muda wa sala ikawa sasa anaamua akae kwenye kiti, hawezi kusimama. Wewe umewezaje kusimama kwenda kuwakemea watu wazikunjue zile shuka walizotumia kuoshea pale zinyauke wakati wa kusali? Ah bana, nina shida mimi, nimefanya operation, si nimewekwa vitu gani huko? Si vile kuzuia kurukuu hivyo? Eh, ndio. Na si vile kuzuia kusujudi? Ndio. Sasa hii qiyam na ambayo mimi nimekuona umeiweza. Tuna shida kama hiyo. Na niligundua hilo pia Manyema. Nikakwambia baadhi ya viongozi, sina uhakika mna viti, iko siku utakuta kama kanisani viti vitupu vitajaa msikitini wetu. Nikamwambia shekhe, haya imesemwa waziwazi katika vitabu. Huyo wako Manyema, nilimwambia tu nitakuta kitabu gani haya? Nikamwambia kaangalie Irshadul Muslimina li ahami furudhi din, juzu ya ngapi? Namba ya 4. Irshadul Muslimina anauliza juzu ya ngapi? Atayakuta hayo ya kwamba maadamu kati wa vyuma hawezi kurukui na kusujudi, lakini asimame. Nikamwambia mimi nakusomea ibara, sasa ndio vitabu vyetu, ndio ujanja wetu uliko. Nikamwambia pale ukitaja kiamu iko hivi, ukiweka koma anataja falqadiru ala alqiyami duna arruku'i wasujudi yaqumu wa yati bihima hasba alimkan. Mtu ambaye ana uwezo wa kusimama ila shida yake kurukuu na kusujudi, asimame, kwa sababu la yasqutu almaisuru bilmasur. Sio kwamba maadamu umeshindwa kurukuu na kusujudi basi hata ile kiamu unayoiweza nayo ipigwe panga irudi chini. Hakuna, sio fiqh hiyo. Hiyo itakuwa ni nini? Fiqh. Lakini fiqh utashindwa unachoshindwa, unaoviweza lazima uviweze. Nafikiri pia idadi ya viti nimekuta vimepungua. Sasa kwa hiyo kuna uelewa mbaya ile falqadiru ala alqiyami, basi mtu ambaye anaweza kusimama duna rukui wasujudi, isipokuwa hawezi kurukui na kusujudi, yaqumu, tasimama, si analiweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hili unaliweza. Kitu gani kinafanya hili lisitendeke? Hii rukui na sujudi, wayati bihima, hii rukui na sujudi ataileta, ataitekeleza hasba al-imkani, anavyoweza, kama hivi kama hivi, tena atajua mwenyewe, lakini ile qiyam lazima tuipate kikawaida. Ala kuli hali, twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Ali na mfano wao, Mwenyezi Mungu awazidishie nuru na kheri, kuelewa mpana uliotukuka, na wale ambao wanawaelekeza wabebe vizuri, na wale ambao mnaotuita walimu na kadha, tujue dhima na jukumu tulilopewa kwamba ni kubwa la kuwaunganisha watu katika kheri na si vinginevyo, na kwamba hakuna njia yoyote kuondoa kabisa tofauti za wanavyuoni katika dunia, hakuna, la walan. Tunaelewana hivyo? Usipoteze muda wako ukafikiri kwamba unaweza kufanya chochote. Unachoweza kuziondoa zile ikhtilafu zinatokana na kutoelewa. Mtu akielewa vizuri sawa, lakini zile bado Imam Shafi atakuwa na watu wanaomkubali yeye, wanaomkubali Imam Malik watakuwepo, wanaomkubali Imam Abu Hanifa watakuwepo, wanaomkubali Imam Ahmad bin Hanbali watakuwepo, na usifanye jitihada ya kuwabadili hao, utapoteza muda wako, na wala usiwahisabu kuwa ni katika wabaya wako. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.